Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge letu, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, Dr. Kusiluka, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa wapya na wale ambao mnaendelea, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, leo tunafarijika kuwepo pamoja na mama wa baba wa taifa, Mama Nyerere na familia, pamoja na Mama Sokoine, mke wa aliyekuwa waziri mkuu na familia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, namuona katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wote wa serikali mlioko hapa na wote ambao tumeungana pamoja kwenye eneo hili. Natambua pia uwepo wa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kuendelea kupongeza kwa kuendelea kuisuka serikali yako, na leo hii umekamilisha kuwaapisha waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wanaenda kutekeleza wajibu wao, wakiwemo na wakuu wa taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kwa kuanza nianze kwa kuwapongeza wote ambao mmekamilisha zoezi la kuapa kwa nafasi zenu kwa mikoa na wakuu wa taasisi, kwa kuaminiwa kushika nyadhifa kwenye nafasi hizo mlizoteuliwa. Ni heshima kubwa, kila mmoja atapaswa kutambua hilo na kila mmoja awajibike kwenye nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini kwamba unaweza kutekeleza. Muhimu zaidi ni kujua filosofi ya kiongozi wa nchi na matamanio yake kwenye nafasi yako, na ni imani kwamba kila mmoja atakwenda kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla wao, ningependa kusema jambo kubwa muhimu kwenye nafasi zenu, kwanza kutambua majukumu ya nafasi uliopewa kwenye eneo lako. Kama ni mkuu wa mkoa, jua majukumu yako. Kama ni mkuu wa taasisi, jua majukumu yako, na jifunze nini kinatakiwa kwenye taasisi yako, mipaka yake, wasaidizi wako, ili uweze kufanya kazi yako vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais, nikianza na wakuu wa mikoa pia, hawa ni viongozi wakuu wa serikali kwenye maeneo yao, wakiwa wanakuwakilisha wewe kama Mheshimiwa Rais, kwa kuwa shughuli zote za ndani ya mkoa zinawahusu na wanatakiwa kuzifahamu ili waweze kuzisimamia vizuri. Kwa ni matarajio yetu kwamba baada ya kuwa mmefika kwenye vituo, mtashirikiana na wale wote walioko chini yenu kujua nini kinapaswa, nini kinatakiwa kufanyika kwenye maeneo yenu, lakini muhimu zaidi kwa nafasi zenu, mnakwenda kuwatumikia wananchi wako kwenye wilaya zenu, tarafa zenu, kata zenu na vijiji. Nenda mkutane nao, nenda mkawasikilize, pokeeni changamoto zao, nenda mtekeleze changamoto hizo. Mheshimiwa Rais anapenda kuona Watanzania wote wanahudumiwa na wanapata huduma zile zote za msingi. Kwa hiyo jukumu hilo ni lenu na mtashirikiana na wale ambao mtawakuta kule. Lakini nyie ni wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama. Moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yenu yanabaki kuwa salama, na mtapaswa kusimamia swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu pamoja na waambata wa kamati za ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa uhakika na kwa utulivu zaidi.
Ikiwa katika nafasi hiyo mtafanya majukumu mengine ikiwemo na kusimamia maendeleo kwa ujumla wake. Maendeleo haya yataletwa pia kwa kusimamia makusanyo kwenye maduhuli yote ya ndani ya mkoa ili kuwezesha kuyapangilia na kupeleka kutumikia Watanzania kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mjiridhishe kwamba maduhuli yote yanapatikana na yanaratibiwa vizuri, na nyinyi ndio wasimamizi wakuu. Lakini si tu kukusanya, pamoja na matumizi yake. Yako maduhuli yatatumika kwenye maeneo yenu, yaliyokusanywa kwenye maeneo yenu, lakini pia ziko fedha kutoka serikali kuu zitakuja kwa ajili ya kuhudumia miradi. Hakikisheni fedha hizo zinatumika kwenye miradi kama ilivyokusudiwa, na kila sarafu ikatumike kwa ajili ya matumizi ya huduma iliyokusudiwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, kama ambavyo umeniagiza niwaandalie siku maalum ya kuwapa maelekezo mbalimbali ya namna ya kufanya kazi kwenye maeneo hayo. Kama ambavyo umeeleza, labda tuwasubiri marasi ambao wanafanya nao kazi pamoja kwa lengo la kuondoa migogoro, migongano kati ya wakuu wa mikoa na marasi, wakuu wa mikoa na wasaidizi wengine kama vile wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Lakini tuna wadau huko, wabunge. Kumekuwa na hayo ambayo Mheshimiwa Spika ameyaeleza hapa, ambayo tuyatarajii kutoka kwenu. Kwa Mheshimiwa Rais, kupitia kikao hicho ambacho tayari na mimi nimeshaanza kukiratibu vizuri, tutawaambia majukumu yote ya nafasi zao ili kuwawezesha kukamilisha ndoto ulizonazo Mheshimiwa Rais na Watanzania. Kwa baada ya kuwa nimesema haya, na hasa kwa sababu tutapata nafasi, kwa nafasi fupi niliyopewa, mimi niishie hapo kwa kuwatakia kila laheri kwa majukumu yenu, na uweze mpate mafanikio makubwa zaidi. Mafanikio hayo ni mafanikio ya taifa letu. Asante sana kwa kunisikiliza.